One Africa Music Festival ni moja kati ya show kubwa sana ambayo inawakutanisha mastaa wa muziki Afrika, na kwa mwaka 2019 inafanyika tarehe 15 mwezi wa 11 huko Dubai. Kuna listi kubwa sana ya wasanii wakubwa Afrika ambao wanafanya vizuri watakaoshare stage moja kwa ajili ya kuwapa burudani wana Afrika watakaohudhuria kwenye show hiyo. Sasa najua unafahamu kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania kwenye tasnia ya Bongo Flava, hususan pale kwenye ngome ya WCB kwa Diamond Platnumz. Tuliona Harmonize kupitia meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK Mendes alituambia kwamba Harmonize ameterminate mkataba, ameandika barua ya kuterminate mkataba, yani kuvunja mkataba wake na kuanza kufanya harakati zake binafsi kupitia Konde Gang. End of the day, jamaa akasema wanasikilizia wanasheria wakae wapige hesabu na kujua ni gharama gani ambazo Harmonize anatakiwa kulipa ili mkataba uvunjwe. Na kuna show ilifanyika nchini Tanzania ya Wasafi Festival ambapo tuliona kwenye ile show Harmonize alienda na gari yake ikaleta maneno mengi sana. This time around haikwepeki tena, Harmonize Diamond Platnumz kwenye stage moja, na hii ni stage ya One Africa Music Festival. Kwa nchini Tanzania kwa wanaume tunawakilishwa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa watoto wa kike anawakilisha Nandy, Lina na Vanessa Mdee, wakati Nigeria ndo wana wasanii wengi zaidi kwenye listi ya wasanii watakaoperform. Kutoka Zimbabwe yupo Jah Prayzah peke yake, lakini kwa Nigeria kuna Tain, kuna Wizkid, kuna Davido, kuna Tekno, kuna Burna Boy, kuna DJ Spinall, kuna Two-Face, Tiwa Savage. Kwa Kenya yupo Akothee peke yake. Katika vitu ambavyo navisubiri kwa hamu ni kuhusiana na hii show. Najua Harmonize atakuwa anajipanga vizuri kuhakikisha anaenda sawa na kaka yake ama baba yake kwenye muziki wa Bongo Flava. Je, unadhani nini kitatokea huko Dubai? Naamini itakuwa ni kutaka kuonyesha kwamba nina nguvu, nina uwezo wa kusimama na kufanya yale yote ambayo baba alikuwa anayafanya. Unaweza ukanipa komenti yako hapo chini, lakini pia fresh usubscribe kama bado hujasubscribe, share na wana ili nao waweze kuwa kwenye familia moja.